Mambo yamezidi kuchemka, mambo yamezidi kuchemka. Niko na ndugu yangu hapa kama pacha wangu. Tunajadili mjadala maalum. Watu wanasema si vibaya, si vibaya, si vibaya kiongozi akajiuzuru kwa manufaa ya umma. Si neno baya hilo. Ili awapishe wengine. Je, wewe unawaambia nini watu ambao wanamsema sana Mangungu? Je, nyinyi mnamjadili Mangungu ama mnamjadili Mo aondoke pale Simba kwa vile haina mafanikio?
Mo hawezi kuondoka Simba kwa sababu Mo ndio kiungo kikuu kwenye upande wa fedha. Huwezi kumuondoa Mo kwa sababu Mo ndio mafuta ya Simba. Yaani ukimuondoa Mo gari inasimama. Umeelewa? Kwa sababu pesa ziko kwa Mo. Sasa Mangungu ambaye anaimbwa sana kwamba atoke, angefanya tu ustaarabu, wapishe, afu uangalie ni wewe sababu au sio wewe sababu, kwa sababu sasa hivi wanamtafuta mtu anayesababisha chombo kizame, na wamesha kuona wewe ni tatizo. Wewe wapishe tu, kwa sababu uwe na kosa usiwe na kosa, lazima uwapishe. Yeah.
Sasa mimi kitu kimoja ambacho nilisikiliza maneno ya GB, nikasikiliza maneno ya Kisugu, nikasikiliza na maneno ya Juma yule, na nikasikiliza maneno ya Mchome. Kwa hili ambalo linaendelea kwamba nyinyi hamumtaki Mangungu, sawa, lakini Mangungu hayuko peke yake, ina maana bodi nzima ile inatakiwa iondoke.
Okay, ni sawa. Ni bodi iondoke, Mangungu aondoke, tunakubaliana wote kwa habari kwamba watu wanapokuwa wanasema wewe ni tatizo, ondoka, pisha kwanza, alafu ukishapisha ndio waone tatizo ni wewe au sio wewe, kwa sababu sasa hivi kila wakiangalia hawalioni tatizo lolote zaidi ya kukuona wewe. Kwa hiyo kama utaendelea kuwepo, ina maana unaendelea kufanya wakuone wewe tatizo na sio kitu kingine, labda mawazo yangehama baada ya wewe kuondoka.
Kwa hiyo yani wewe unaungana mkono na wale wa jamaa ambao wanasema kwamba lazima Mangungu aondoke,
Yaani kwa busara ni kwamba Mangungu kwanza apishe na wote
kwa sababu miaka 5 yeye aliahidi kwamba ushindi, na mwisho wake ule ushindi haujapatikana na wala kikombe hakijapatikana.
huko ndo kufeli kwenyewe. Huko ndo kufeli mwenyewe.
Lakini kwamba mimi naona Mangungu hana sababu sana nyinyi kumlaumu, kwa sababu maamuzi haamui peke yake, anaamua na wenzake. Sasa je, nyinyi hili mnalofanya ni sawa ama si sawa? Mimi lengo langu kabisa, mimi ni mshabiki wa Yanga. Labda nikwambie ukweli, mimi ni mshabiki wa Yanga. Lakini kitu ambacho mimi nachokiangalia kwamba jambo ambalo mnalifanya sio, je, maandamano haya mnataka kuyafanya ni maandamano gani ama ya aina gani mnataka nyinyi kuyafanya?
Haya ni maandamano ya amani. Kama ambavyo umesikia, ni maandamano ya amani, na haya maandamano ni ya kushinikiza uongozi ufanye maamuzi. Sasa nadhani isingekuwa busara maandamano yakafanyika wakati uongozi unaweza kufanya maamuzi. Wawai wafanye maamuzi ili kutuliza haya maandamano, kwa sio ghasia, ni maandamano ya amani, ili kuyatuliza yasifanyike, alafu watu sasa wawe na moyo na wao wafanye maamuzi mazuri.
Ghasia.
Lakini wakiendelea kung'ang'ania, ina maana wataruhusu mgawanyiko. Maandamano ni mgawanyiko, sababu kuna ambao wanayakubali na kuna wanachama ambao hawayakubali.
Sawa. Je, kauli za baba Ally Kamwe wewe zimekuhamasisha vipi, ama je wewe kama wewe umeziona vipi kauli za babake Ally Kamwe?
Baba yake Ally Kamwe alikuwa analalamika, na malalamiko yake ni kwamba uongozi uchukue hatua, kwa sababu sasa sisi, yani Simba imekuwa mchekea sana kiasi kwamba hata ule umaana wa dabi haupo. Unafungwa mpaka anatumia hizo kauli za aibu kwamba mnaitwa si mkafanyeje, mkaitwa mnaenda wenyewe sijui nini. Siwezi kuongea hapa kwa sababu pia ya heshima, lakini ni kwamba sio lugha nzuri sana, lakini ni mtu kuonyesha mtu mzima kama yule amechukia. Sasa isifikie sehemu mpaka watu wazima wakaongea lugha zisizofaa. Uongozi ujitathmini, mwekezaji aongeze nguvu kidogo, mapambano yamekuwa makali, Azam anakuja juu, Yanga anakuja juu zaidi. Sasa mtapita wapi? Na Singida naye yuko hapo.
Inakuwaje baba watangulize watoto, yeye mwenyewe yuko nyuma? Mo mbona yuko nyuma nyuma sana? Vipi?
Mo bana ni kama vile
Kama yupo ama hivi hayupo?
Mo wanampiga bwana. Tatizo ni kwamba wanampiga hela zake. Watu wanakula hela za signing fee humo, si wanafanyaje? Wanampiga, ndio maana anakuwa hawaamini kutoa hela zake nyingi. Wewe unafikiri shida iko wapi? Mtu anauzwa 800,000, wewe unaleta mtu 20,000 hapo.
Bwana, ukiona mbuzi juu ya mnazi ujue amepandishwa bwana. Wananiita Momo TZ. Katika 1 na 2 na 3 bwana, kama hivyo tunawakilisha na mwanangu hapa, au sio? Yeye sasa hivi anafanya vitu vikubwa sana.
Jackson
Kama unataka hivi kumpata, mtafute kwenye namba zake za simu. Ngapi ngapi?
0718 84 90 83 au 0755 94 66 75.
Rafiki yangu Maki Saidi, mwanangu fulani hivi ambaye anaitwa Aukam. Sasa Aukam kutoka pale Kigogo, nataka nikwambie mtafute mchizi, endelea kuhojiana naye, ana madini mengi sana. Mimi wananiita Momo TZ, endelea kusubscribe, kushare, kucomment, alafu nijuze. Je, umeona nini? Dondosha comment yako hapo chini, alafu tuendelee kuzungumza. Mambo yamechemka Msimbazi. Mambo yamechemka Msimbazi. Bwana, ukiona mbuzi juu ya mnazi jua amepandishwa.
Hajapanda.